Mchakato ukamilike.
Barua ya Simba, main barua ya Simba inasemaje? Kwa sababu ukiangalia kwenye barua ni taasisi inawaombea, sio mchezaji kwenda kuomba, ni taasisi. Kwa hiyo na maana Simba alichokuwa anataka kukifanya kwangu mimi, hii ni kutengeneza uchochezi. Kwa nini uchochezi? Kwa kutaka kuviamsha vilabu vingine vyenyewe navyo viingie kwenye huu mgogoro, kwa sababu no, si mgogoro, lakini why sasa hivi baada ya Singida kufanya huo taratibu?
Kwani huu ni mgogoro? Yani kitu ambacho nauliza na pengine msikilizaji huko pembeni anaweza kauliza, wewe mtu kikuona umefanya jambo zuri, mwingine akaja akaiga lile jambo zuri ambalo umefanya, ni kosa?
Hapana, si kosa. Kama umemsikiliza vizuri kabisa Ally Kamwe, umemsikiliza vizuri kabisa, anakwambiaje? Simba ni taasisi kubwa, Wastara ni taasisi kubwa. Kwa hiyo na maana hizi loopholes Simba walikuwa wanazijua, yani walikuwa wanajua kabisa. Sawa, sasa hivi samahani, natolea reference, ni sawa sawa na Real Paris Saint-Germain na Man City wanavyoikimbia financial fair play. Man United sile pale timu kubwa. Why Man City na PSG hawakamatwi kwenye financial fair play? Si wanasheria wao wamekaa chini, wamezunguka zile sheria, wameona kuna loopholes, wanafanya mambo yao. Kuna namna ambayo Simba kama taasisi kubwa, hiki walichokifanya kwangu mimi naona ni kutengeneza tu uchochezi kwa vilabu vingine navyo viamke, vianze kujazana pale uhamiaji, na sisi tunataka tuanze kuombea wachezaji wetu yani ule uraia wa kucheza Tanzania, kitu ambacho hiki kitu baada kama wachezaji wa Singida wamekuwa granted huo uraia, kila mtu angeendelea na biashara zake.
Uraia. Yeah.
Tusingekuwa tunasikia sasa hivi tunakaa tunaanza kujadiliana ya mambo. Kwa hiyo Simba walichokuwa wanakifanya kama taasisi, ni taasisi kubwa, ina watu ambao wameenda shule, ni watu wabobevu au wabobevu kwenye kila idara, lakini hiki walichokifanya ni kama kutengeneza uchochezi kwa hivi vilabu vingine, na wao kuanza tuseme kuwachochea wachezaji wao waombe uraia, which is not good.
Au akaombe. Na kuongezea hapo, ujue ukiweza kusema kwamba labda itakuwa bwana walikuwa hawajui kwamba kuna hiyo nafasi mpaka Singida alivyofanya ndio wao wakaanza kuomba. Hapo unaweza kuprove kwamba Simba wana shida kwenye kitendo cha sheria. Kwamba ujazo wa sheria ambao katiba ya nchi hawaijui. Wamekaa tu mpaka fulani afanye ndio wanashtuka. Hiyo ni shida. Kwa hiyo mimi siamini kama Simba walikuwa hawajui. Naamini walikuwa wanajua. Ila baada ya Singida kufanya na wao wametafuta kama sababu na ya kwanza sasa kufanya jambo liwe kubwa, mgogoro uwe, mijadala iwe mingi kama hivi. Ndio maana nasema ni kichekesho fulani. Hata ukiangalia barua ambayo wameandika wanawaombea. Yaani usijaribu kutengeneza mazingira kwamba walikuwa wanawasaidia wachezaji kuomba uraia. Hapana, barua imeandikwa kwamba Simba Sports Club inaombea wachezaji wake 9. Yaani wao ndio wameandika barua, wamejibeba, wameenda kuomba. Ambacho ni kitu cha ajabu. Mchezaji mkubwa anaombeaje uraia? Ibidi yeye mwenyewe mchakato upo wazi, yeye mwenyewe aende akaombe. Taasisi ni kumsaidia tu. Mchakato upo hivi kwa sababu yeye ni mgeni, atafanya hivi na hivi, lakini mwenye kuandika barua ni yeye mwenyewe anaenda kuomba. Lakini ukisoma ile barua ni taasisi inawaombea uraia.
Sawa, ni kuhusiana na swala hilo ambalo linaendelea kushika vichwa vya habari kwa maana baada ya nyota watatu wa Singida Black Stars kuweza kuomba uraia wa Tanzania na kuruhusiwa, hivi sasa mengi yameweza kuibuka katika soka hili hapa la Tanzania.
Ya, unajua kitu kimoja Wastara, Simba Sports Club yawezekana kwa namna ambavyo watu wameisoma ile barua ikaonekana Simba wako kwenye fault, na naweza tukaiweka tena kwenye engo hii hapa. Unajua yule mchezaji ambaye ameombiwa uraia na Simba hajaja nchini kwa mguu, hajaja nchini kwa magendo, hajaja nchini kwa njia yoyote isiyo halali na hajajificha.
Na hajajificha.
Amekuja nchini kwa mgongo wa hiyo taasisi ambayo imekuja upfront hivi sasa. Amefuatwa huko alikokuwa, amelipiwa vibali vyote vya kuwepo hapa nchini. Leo hii kitakachomtokea mtu kama Jean Charles Ahoua, kitakachomtokea mtu kama Joshua Mutale, kitakachomtokea mtu kama Debora Fernandes Mavambo, mtu wa kwanza kuwa accountable atakuwa ni Simba Sports Club, kwa sababu yeye ndiye anajua mtu huyu amemtoa wapi, yeye ndiye anajua mtu huyu hapa nchini anaishi kwa namna gani, anafanya kazi, anatimiza majukumu yake kwa namna gani, kwa sababu inafika point Simba Sports Club anatakiwa kwenda kumwombea kibali cha kufanya kazi hapa nchini kwenye taasisi yake. Kwa hiyo leo kuona hii taasisi ina act kama mgongo wa huyu mchezaji kutaka kubadilisha uraia, kwangu mimi silioni kama kosa, kwa sababu tunamuona huyu Simba Sports Club ambaye leo tunasema amefanya kosa, lakini Simba anapoenda kumwombea huyu mchezaji kibali cha kufanya kazi nchini, kwa nini hatulioni hilo kama ni kosa? Kwa sababu Simba Sports Club yeye ndo anakuwa accountable na huyu mchezaji.
Leo hii mchezaji uzuri taratibu za nchi ziko pale. Taratibu za nchi zinajieleza kwamba mtu wa kwanza ambaye ama hoja ya kwanza ya mtu kuutaka uraia ni yeye mwenyewe bila shinikizo lolote. Kwa hiyo Simba Sports Club leo sitaki kuamini kwamba walimfuata huyo mchezaji anayetaka kubadilisha uraia wakamwekea bunduki kichwani na kumwambia badilisha uraia, au hawakumfuata huyo mchezaji na kumwambia usipobadilisha uraia tunakufukuza kwenye nchi. Hapana. I am sure ulikuwa ni mchakato baina ya club na mchezaji kumwambia mchezaji, oya, kuna hichi 1 2 3, upo willing? Mchezaji baada ya kuonyesha willing, wao kama taasisi ambao wana mandate na huyo mchezaji, ambao huyo mchezaji kwenye engo ya kibiashara ni asset ya club, wao kama taasisi obviously wata act kama mgongo wa huyo mchezaji. Omba uraia ama sisi tutapeleka hizo application zenu
Na ni jambo la
Lakini
kwenye mamlaka husika.
kawaida, hata ukienda pale TFF wachezaji wanalifahamu hili. Kwa wale kama mchezaji pengine yani sio kwamba yani jambo taasisi kusupport mtu wake katika kuliendea jambo ambalo lina manufaa taasisi.
jambo la kawaida lipi hilo? Sasa nyie ngoja kwanza.
Subiri kidogo Nsajigwa. Kama hivi sasa si tu kwa nini kwa klabu hizi ambazo zimeshiriki kimataifa ama kwa wachezaji ambao hata wa Taifa Stars ambao wameenda kucheza mechi za kimataifa nje. Unajua hauwezi ukasafiri basi kuwa na pasi ya kusafiria, na hauwezi ukaenda tuwe mwenyewe kwa maana nataka pasi, wewe ni nani? Lazima ofisi yako ikusupport.
Sasa nyie kuna kitu kimoja nyie mnachanganya.
Hata kwenye hizo process za kwenda kuomba labda visa za kwenda kwenye mataifa ya nje. Kwa mfano ile siku ambayo mtu anaenda kucheza mchezo labda wa ugenini wa nje, obviously taasisi yenyewe itakuombea hicho kibali kwamba tunamtaka mchezaji wetu fulani bin fulani apate kibali cha kwenda kucheza mchezo labda kwenye nchi fulani.
Ngoja mimi wana nia.
Kwa hiyo taasisi ya mtu wa kwanza ambaye wewe utamtumia kama referee wako popote pale itakuwa ni ile taasisi ambayo unaifanyia kazi. Simba Sports Club kwenye hili ni lazima ata act kama referee wa hawa wachezaji, kwa sababu lazima
Mimi mwenyewe nishawahi kwenda kuomba passport na wakati naenda nikaambiwa pasi barua ya ofisi yako hatuwezi tukakupatia.
yani Simba Sports Club ni lazima
Wastara, huko kote hakuna aliyekataa. Huko kote hakuna aliyekataa. Huo mchakato unafahamika, uko wazi. Lakini kwa hii issue ya Simba, kwa nini sasa hivi?
Lakini pia hapo hapo.
Kwa huko nyuma wachezaji, Simba imeanza kuwa na wachezaji wa kigeni leo.
Na kingine ngoja.
Simba imeanza, ngoja kwanza, ngoja nimalize.
hivi. Mnajua Ayubu, mnajua mna hoja mbili hapa.
Ngoja nimalize.
Hoja yenu ya kwanza mnaweka kwamba kwa nini sasa hivi.
Ngoja nimalize.
Hoja yenu ya pili, kwa nini Simba amefanya hichi. Tuendeni hoja moja moja straight.
Hizo zote ngoja kwanza. Simba ni mara ya kwanza kuwa na wachezaji wa kigeni. Hiyo katiba imetengenezwa jana ama juzi.
Kwani Singida ni mara ya kwanza kuwa na wachezaji wa kigeni?
Swali zuri sana. Singida inawezekana imeshawahi kuwa na wachezaji wa kigeni.
Mbona hawakuombea kabla?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Wastara. That's why wao wameona kuna umuhimu wa wachezaji, maybe wachezaji wameongea na taasisi, bwana sisi tunataka tubadili uraia wa Tanzania. Sasa okay, hebu tuangalie nini tunaweza tukafanya. Wachezaji wakapewa njia 1 2 3. Kama taasisi ikatoa barua ikapelekwa kwa waziri husika, waziri husika amegrant wachezaji kupata huo uraia. Yani ingekuwa kimya, hakuna ambaye angekuwa amejadili hii issue ya Simba na Yanga. Unajua hata kama watu wameenda shule, lakini inapokuja swala la Simba na Yanga wanataka kujitoa ule utimamu, wanataka kuchukulia kila kitu basi iende tu Simba na Uyanga. Of course Ally Kamwe ameongea vizuri sana, sio kila kitu lazima upinge, kwamba wao Singida kama wamefanikiwa wachezaji kupewa huo uraia, Simba wangeendelea na biashara zao. Kwani ni lazima na wao waende wakafanya kile ambacho Singida amekifanya? Kwa nini Simba wasingefanya wao wa kwanza kwenda kuomba uraia wa wachezaji wao kama walikuwa na nia ya kuweza kuwaombea wachezaji wao uraia? Kwa ifikie stage kwenye masuala ya msingi, tuache kuweka ucomedy, tuache kuweka siasa kwenye vitu ambavyo havihitaji hayo mambo ili kuweza kwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri Ahmed Ally of course ni brother ambaye namheshimu, lakini sio kila kitu ambacho anapaswa kuleta ucomedy. Vitu vingine viko very sensitive, vinagusa taifa moja kwa moja. Wewe unaendaje kuleta uchale kwenye kitu kama hiko? Kwa kwangu mimi of course mimi naona
Sasa hiyo issue sio Ahmed peke yake, ni taasisi nzima, kwa sababu pale chini
kwa taasisi nzima, of course taasisi nzima ya niseme hata hiyo Simba yote taasisi, bado unaendaje kuleta uchale kwenye kitu ambacho kinagusa taifa?
Yaani ukizungumza chana unakuwa unazungumzia nini?
Yani ule utani ambao hata unakumbuka bodi ya ligi walitoka hadharani wakasema kwamba tunahitaji sasa hivi tufanye vitu kwa weledi, watu wakiwa wanaonekana wanachekesha chekesha kwenye vitu vya msingi waadhibiwe.
ya sema asemaje waadhibiwe.
Kwa hiyo Simba kuomba uraia kwa wachezaji wao ni utani.
Lakini hawaadhibiwi.
Wai wasingekuwa wao kwanza kwenda kuomba?
Kwa nini wafanye hivyo mara baada ya Singida kuona wameomba?
Yani kwani mimi nikikuona Ayubu umefanya kitu kizuri alafu mimi nikafuata kile ambacho ulichokifanya inakuwa ni utani ama
Kwa hiyo Singida wameombea wachezaji?
Yani sasa tuseme kwa maana
Kwa hiyo Simba amemwiga nani? Maana amesema ukimwona mtu anafanya. Simba amemwiga nani?
Ukimuona
yani si Ayubu amesema kwa maana Simba wamemuona Singida na wao wameenda kuiga, wanahitaji kuomba.
Yes, unajua
Asikuwa ni kuiga jambo zuri.
Singida wamesema hawajaombea, ni matakwa ya wachezaji wenyewe.
no, matakwa ya wachezaji.
Si ndio kitu ambacho wanachotakiwa waelimishwe?
Hivi Simba ana mambo mangapi makubwa ya kuweza kufanya ya msingi yani?
Ndio maana nasema Simba kile ambacho amekifanya Simba ni jambo la hovyo.
Simba swala la msingi Simba kuandika barua kwenda kuombea wachezaji uraia hawezi kuwa serious. Simba na michuano ya kimataifa ambao wanatakiwa wakae chini wajiandae kwa utimamu ili waweze kufika nusu finali, sio kukaa kuandika barua ya kwenda kuombea wachezaji uraia.
Okay.
Hii hapana.
Na ukiangalia vigezo vya kupata kuwa raia, moja kigezo ni kutimiza miaka 18. Kwa nini waliweka kile? Maana yake unaamini wewe ni mtu mzima, huo mchakato unaweza kuusimamia mwenyewe. Kama ni mgeni, maana yake utahitaji tu kuelimishwa, bwana, mchakato upo hapa na hivi na hivi. Lakini sio taasisi eti inaweza kukuombea kati jambo la hiari, jambo la binafsi. Yaani mtu ambaye anaombewa ni mtoto mdogo anapelekwa shule, tena shule ya msingi ndio anapelekwa shule, anaombewa nafasi. Lakini mtu mzima haiwezekani mtu muombee uraia, kitu ambacho inabidi yeye mwenyewe kwanza hukane uraia wake nchi ya kwanza, bado hapo haikubali uraia wa pili. Unajua hii imewapa room baadhi ya watu. Kuna baadhi ya nukuu naziona ambazo sio rasmi za baadhi ya wachezaji. Nimeona moja ni Ahoua anakanusha ombea sio hataki kwa uraia, amelazimishwa. Vitu kama hivyo vinakuja kwa sababu watu wanaona ni kichekesho. Inawezaje taasisi ianze kuombea watu uraia kati wale ni watu wazima wanaweza kuomba wenyewe? Swala la uraia ni swala binafsi sana. Yaani mtu kuamua kubadilisha uraia wa nchi yake na kwenda nchi nyingine ni kitu binafsi. Inabidi yeye mwenyewe aamue, na akishaamua wewe mwenyewe aweze akaomba. Kitu ambacho Simba anaweza kumsaidia ni taratibu tu, utafuata hivi na hivi. Lakini Simba kuandika barua eti tunawaombea hawa, sasa hawa wamekuwa watoto mnaombea shule, labda mimi naonaga hivyo. Lakini watu wazima kama wale mnaweza kuombea uraia. Kwa ni kitu fulani hivi cha hovyo ambacho Simba amekifanya kwenye ile barua. Utaratibu ni kwamba hawa wachezaji 9 wao wenyewe kwa hiari yao wenyewe wakitaka, kama ambavyo tumeona Singida wamejitetea, wanasema wale wachezaji ni wao wenyewe wametaka, si kwamba Singida imeenda ndio imeenda kuwaombea. Kwa hiyo itakiwa hata Simba hawa wachezaji 9 wao wenyewe wawe tayari kwamba sisi tunataka kuwa Tanzania. Labda kwa sababu ni wageni, taasisi ambayo wanaifanyia kazi ingeweza kuwasaidia, bwana utaratibu upo hivi na hivi na hivi, wao wenyewe wanaenda. Kwa hata barua jana nitamani kuona ile barua ya kuomba uraia, labda pale imesainiwa bwana huyu ni Joshua Mutale, labda huyu ni Mukwala, yaani wao wenyewe wahusika, sio taasisi inawaombea. Kweli amejibu vizuri sana na ni kitu ambacho kinabidi kiwe hivyo. Hata kwa amegusia hata kwa timu yake, kitokeo kina Max sio kina nani, wanahitaji wao wenyewe wataenda kuomba. Taasisi itathibitisha kwamba wao ni wafanyakazi wetu, lakini pia kama hawajui taratibu, kwa sababu taasisi ni Tanzania inajua taratibu, ni kuwaelekeza tunafuata hivi na hivi, baada hapo mambo mengine yanafuata.